Na kuombea sana kwa Mungu.
Haya baba, asante.
Na nenda mwanangu. Yaani bora ukikutana na mapepo mwe. Lakini najua Mungu yupo, ukoo wetu na sisi tutapata msomi. Sema hata mimi ningekuwa msomi bila tu ile basi tu, yani bila Gongo la Mboto ningekuwa msomi mimi. Maana shule yetu iliungua ndio hivyo wakaahirisha masomo.
Maisha mazuri, maisha safi, watoto wanafaulu. Ila acha tuvune matunda, acha tuvune matunda. Happy?
Yes, Daddy.
Come on, my dear.
Yes, Daddy.
Oh, my only daughter.
Good morning, Daddy.
Oh, you're welcome. Come on, come on.
Thank you very much.
Hivi mwanangu, unatambua ya kwamba ulikuwa katika mtaa wetu huu ni wewe tu umefaulu kwenda chuo kikuu? Unatambua lakini?
Yeah, of course.
Ila si juhudi zangu baba yako.
Yes, Daddy. I know that.
Yeah, of course. Yeah.
I know.
Zile shule kidogo ningekupeleka zile shule sawa na yule mtoto wa vile nyumba ya nani kule na nyumba ya nyasi ile alisomea wapi ile kijana?
Pale kwa Mwaisa.
Hizo shule hizo hizo hatusomei kwetu. Sasa nafikiri mambo tumeshaweka sawa, si ndio?
Of course.
Yeah, tomorrow utakwenda kuanza masomo yako. Nafikiri ile kampuni tulionayo kule usiwe na wasiwasi, wewe ndio utakuja kukaimu ile nafasi.
Wow.
Yeah. Natafutia wewe mama, nimtafutie nani sasa?
Thank you very much.
Yeah. Sasa nikishamaliza we katafuta tu cheti, tafuta tu cheti. Yaani pale maana ni kampuni ni ya baba yako, sio na wasiwasi. Katafuta tu cheti, ukipata C, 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 B. We tafuta tu cheti, hata usiwe na wasiwasi. Ya basi nenda wewe kajiandae, lakini kesho asubuhi si unatambua ndege ya saa 2 asubuhi?
Thank you.
Nishaweka booking, nimeweka booking one week before. Kwa hiyo wewe nenda kajiandae kule. Ngoja mimi niendelee kupata kidogo hapa. Kajiweke sawa, nenda weke mizigo yako sawa. Ila mwambie yule mdada asafishe kule nyuma mabanda ya kuku kule, maana kidogo ni muhimu.
Okay, Daddy, have a nice time.
Okay, all right.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Hapo tunaona jinsi wanafunzi jinsi walivyokuwa wanashauriwa nyumbani kwao kipindi wanaenda chuo. Sasa hebu tuone jinsi walivyofika chuo mambo yalikuwaje.
You know what baby? Leo nadhani tumeachana na vipindi, sasa tutoke kidogo twende angalau tuka maisha. Achana na mambo ya skuli yapo tu, kama ni sapu tutazikuta. Au unaniambiaje baby? Ndio maana nakupenda, yaani kwenu waliko kutoa kuleta hapa. Safi sana. Nakupenda sana eh?
Nakupenda pia, baby.
Thank you.
Kwa msionifahamu naitwa Profesa Mnyama. Kwa mwaka, kwa semester moja ikipita nimekamata wanafunzi wachache sana, nimekamata 130, wachache sana. Ni mwenyekiti wa mitihani yote ya hapa chuoni. Nadhani mshakuniona kwenye matangazo. Sasa matokeo yametoka, lakini mtandao wetu umesumbua kwenye Sims. Kwa hiyo tumeshindwa kuupload mtandaoni. Matokeo tumeyabandika pale kwa ubao wa matangazo pale. Kwa hiyo ukitoka hapa utaenda kusoma pale. Ukiona jua umedisco. Asanteni sana. Kuna swali? Okay, thank you.
Oh my God, nimefaulu.
Bibi. Bibi ulisema nisisome bibi. Ah, bibi. Bibi, mbona sioni kwenye matokeo hapa? Niangalie vizuri. Ah, bibi, lakini mimi nishaangalia sana. Ah, ngoja niangalie tena. Nimefaulu. Lakini bado kidogo 2.0. Yaani sasa hivi simwamini tena bibi sasa hivi. Sasa hivi simwamini tena bibi, nitakuwa nasoma sasa hivi.
Hello? Wewe dada, unatafuta majibu tangia saa 1 mpaka sasa hivi saa 12.
Hapa litakuwa walikosea jina, lakini sio babangu.
Sio babako.
Sio la babangu.
Oh. Wewe upo kozi gani? Wewe sio fundi science, wewe umeona maandiko civil hapo. Wewe sio fundi science wewe.
Itakuwa wamekosea, mimi jina langu.
Alafu wewe si ndio kuleta Moses? Wewe si ndio kuleta Moses? Ah, wewe ndio ulikuwa unaenda kupima kule kuna dispensary unakimbia majibu, si ndio? Si ndio jina lako ulikuleta Moses? Ah. Sasa dada yangu, kiufupi mimi sijawahi kupindisha mambo, mimi nanyoosha. Nanyoosha hata kwenye mitihani waga nanyoosha mambo. You are posted HIV head scored. Majibu yako hayo hapo.
Mungu, nimekukosea nini? Nyumbani maskini.
Hey, hey, keep quiet. This is university. Go out.
No, sir.
Go. No, no. Hamna msamaha kuna mambo ya shule. You are postponed.
Ndugu zangu, kwanza kabisa ningependa nianze na salamu, ila kabla sijaanza na hilo, kuna msanii mmoja kanitibua sana. Nimekaa na Mama Janeti, ninashangaa, naambiwa usiniguse, usinitaje, tusalimiane kwa miguu. Naomba wote mnyanyue miguu yenu juu namna hii. Lakini nilipokaa nikafikiri kwa muda mrefu, nikagundua kwamba huo ni ushamba. Ndugu zangu, kwanza kabisa, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na siku ya leo ninataka nizungumze mambo ya kweli kweli. Ndugu zangu, nilikuwa niko njiani kuelekea Sengerema, ndipo nilipopigiwa simu ninatakiwa kufika mahali hapa. Nchi hii ndugu zangu ina utajiri mkubwa sana. Yaani nikisema nimtazame mtu huyu na mcheki tu halafu nasema hii. Ndugu zangu, sina muda mrefu wa kuyazungumzia haya, maana nina majukumu mengi ya kikazi. Nikitoka hapa inabidi nihakikishe Chato imepata flyover. Nchi hii ndugu zangu ina maziwa mengi sana. Tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Rukwa, tuna ziwa Victoria. Kipindi nikiwa waziri kwenye sekta hii nilishakuwa na tathmini yangu. Kufika mwaka 2020 maziwa haya yangekuwa na samaki pamoja na mayai trilioni 2.499. Ndugu zangu, utajiri huu ni mkubwa sana. Lakini leo hii wanachuo mnadai kwamba baada ya kumaliza vyuo hakuna ajira. Ajira zipo nyingi kweli kweli. Ukiona nchi hii hujapata ajira, basi rudi hata kwenye kabila lenu. Ndugu zangu Wazaramo, mnaweza mkajiajiri kwenye ngoma. Katika nchi hii ninalitambua kabila moja tu ambalo hili siwezi kuliruhusu lijiajiri lenyewe. Ni ndugu zangu Wahehe. Nikiruhusu mjiajiri, mnaweza mkafikia hatua. Nadhani hilo limekwisha maliziwa. Naomba tuwaache hao walinzi wafanye kazi yao. Ndugu zangu, nilisikitishwa sana siku moja nikiwa kwenye mkutano maeneo ya Mbezi, nikakutana na bwana mmoja. Nilipomwambia ajitambulishe, akaniambia naitwa Masengo Mang'ombe, kwetu Mbezi. Ndugu zangu, majina ya Kisukuma haya yanatafuta nini huku Mbezi?
Nilisikitika sana. Basi ndugu zangu, mwisho kabisa nitoe rai yangu kubwa sana na pole kubwa kwa ndugu zangu waliopotelea Ziwa Victoria. Lakini swala hili linanitia ukakasi, maana ndani ya watu hao hadi Wasukuma walikuwemo. Kinachonitia ukakasi, hivi kweli umbali wa mita 100 pumzi walionayo Wasukuma walishindwa kweli kuogelea? Niliumizwa sana. Na mwisho, ndugu zangu, nipende kuwashukuru kwa muda wenu wa kujitoa kufika mahali hapa. Sisi tunasema mwaveja sana. Asante.